Suzy amedhamiria kabisa kuweza kumuua Sandra na kwa namna alivyomnyonga mpaka mashine zimeshake. Hii maana yake yawezekana Sandra amekufa. Sasa swali ni kwamba kipindi kuna mgogoro kati ya John pamoja na King, John alimwambia King kwamba ikitokea Sandra amekufa kulingana na situation iliyopo, basi lazima nitakuua. Imagine Suzy asikamatwe kwa sababu amefanya mauaji, maana yake kesi inakwenda kwa King, si ndio? So kabla sijakupatia fakti zangu kwa head, umewaza nini kuhusu hili tukio la Suzy kuweza kumuua Sandra? Well, wakati una drop comment hakikisha una subscribe, una like, then unafinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. So kuna fakti kadhaa ambazo mimi nimethink kwamba huenda zinaweza kuwa solution kwenye next episode na analysis itakuwa tamu sana. Fakti ya kwanza, kwa kuwa Sandra ni main actress hawezi kufa, ila kitakachoweza kutokea ni hiki hapa, kwa sababu Naomi alipewa ulinzi aweze kumlinda Sandra asidhurike kwa namna iwayo yeyote ile. Kwa bahati mbaya ni kwamba hatujamwona John katika hili eneo na hatujui amekuwa na wapi, kwa sababu alikuwepo hapa akiwa na Naomi. So kipindi Naomi ametoka, kwa bahati mbaya amekwenda kuzungumza na phone, na ile phone ni ya nani? I don't know, lakini kwa sababu Nesi ametoka hivi karibuni, yawezekana kipindi Suzy anaamini kwamba Sandra ameshamuua, anapotoka anaweza akagongana na Naomi pale mlangoni, ama kama sio Naomi basi ni John akiwa amewasili, na kama sio John basi ni baba mzazi wa Sandra akiwa ametua katika hilo eneo. Sasa imagine mzee aingie ndani akute Sandra ameweza kudhurika na aliyemdhuru ni Suzy, na kama sio baba basi hata kama ni John, even hata kama ni Naomi, wakamfuma wakaenda kumalizia mzee kwamba kulikuwa kuna ABCD. Mzee ataamini kweli? Ni ngumu sana, yani ni ngumu. Labda kama Naomi anaweza akamsikiliza na kumwamini kwamba iwezekana cha kuzungumza ni sahihi, lakini kuna muda mwingine kuna uwezo mkubwa wa mtu huyu kwa maana ya Suzy kuto kuweza kugunduliwa kwa kile ambacho amekifanya. Sasa itakuwaje maskini Mungu Sandra ndio hivyo, mpira wa oxygen umetolewa hey, na mashine imesoma zero, maana yake amekufa. Sidhani kama amekufa. Kwa akifa huyu maana yake series inaisha. Sidhani, lakini anyway, katika hii concept kuna pacha yake ambapo tunakumbuka John akiwa anazozana na King alimwambia ikitokea Sandra amekufa, maana yake wewe utahusika katika A mpaka Z, si ndio? Je, imagine John akaambiwa Sandra amekufa, maana yake ataamini kwamba King ndiye aliyesababisha haya yote, si ndio? Je, King atakuwa salama? Na kumbuka ametekwa na Tina. Sasa kama John atakwenda kumfuatilia nyumbani King na hatamkuta, maana yake ataamini kwamba aha, baada ya kugundua kwamba King amemuua Sandra kwa makusudi, ameamua kutoroka. Imagine mzee alikuwa akimfokea John, anaweza kumwelewa kwa hizo concept? Ni ngumu sana, lakini anyway tusubiri kwa sababu mambo ndiyo kwanza imenoga. Tukija kwenye concept ya pili, King amenaswa na Tina, na analysis iliyopita nilikwambia kabisa Tina alidungwa madawa ya kulevya ili azimie, baadaye akija kuzinduka mambo yaende. Sasa ni kweli amezinduka na akajifanya mjanja, akaandaa dongoso ambapo amemchapa kimbora kile kile King. Mwisho wa siku amepoteza fahamu na amembeba na kumpeleka sehemu stahiki ambapo mateso yamemwanza. Swali la msingi na la ziada, King anaweza kutoroka katika hili eneo? Na kama akitoroka nini kitatokea? Nikasema yawezekana kama akatoroka, maana yake ugomvi kati yake na Tina utakuwa ni mkubwa sana na vita ndiyo kwanza itakuwa imechachuka. Sasa King kuna muda anatakiwa awe mpole kwa sababu madhaifu alionayo yote yapo kwa Tina na bado hajamwambia Sandra. Kwa hiyo ana hofu kwamba kama nikimkosea huyu mwanamke kinaweza kikaumana kwa Sandra, mimi nitaishije? So kama mnanielewa hapo, yani mambo ni matamu sana. Na unadhani plani ya Tina kuweza kumshikilia King ni kitu gani? Mimi nimeumiza akili sijapata jibu. Labda wewe mwenzangu unaweza ukanipatia ABC, mambo yakaenda smart. Tukija kwenye concept ya tatu, kwa nini mzee Tano hajaamini kuhusu Naomi kuingia chumbani kwa John? Tumesikia John alipokuwa akizozana na mzee wake amemwambia kwamba huyu Naomi aliweza kuingia kwangu, lakini mzee Tano hajastuka. Hiki kitu bado hakijanipatia maarifa, lakini nikanukuu katika concept ambazo mzee Tano alikuwa akizungumza, anasema John, kuna vitu naweza nikakuamini, lakini kuna vingine hapana. Kwa hiyo alihisi labda kile ambacho John amekizungumza kuhusu Naomi kwamba alienda chumbani kwake ilikuwa kama ni trick ya kuweza kumlaghai mzee amuone mwanamke ambaye amemweka pale ndani ni mbaya kiasi gani, na ndiyo maana hajamuamini. Sasa kwa matukio mengine mengi ambayo yanaendelea huku mbele pasipo mzee kuweza kufahamu, akija kuambiwa na yale ambayo yametokea huko nyuma, akija kuambiwa ataweza kumwamini John kweli? Ni ngumu sana. So what will happen, kwa sababu hapo hospitali aliachwa Naomi pamoja na John. John sijui yuko wapi, haieleweki, hatujui. Tukimalizia concept ya mwisho kabla sijakupatia lessons za kwenye hii episode ya leo, Mama Suzy alimpigia simu Semeni ili aweze kujua ABC, na hatujapata mwafaka wa kile ambacho wameweza kuzungumza, isipokuwa scene imetuhamisha moja kwa moja, imetupeleka tunamwona Suzy akijiandaa kwenda hospitali, na malengo waliokuwa nayo kati ya Suzy na mama ni Sandra kuweza kufa ili Suzy aichukue hiyo nafasi, si ndio? Yes. Sasa unadhani kuna mazungumzo gani ambayo yamezungumzwa kati ya mama yake na Suzy pamoja na Semeni? Je, mwafaka walionao ni ule unaoonyesha kwamba wapo right au wapo njia moja kuweza kumtaka Sandra aweze kupoteza maisha? Inaweza kuwa sawa, si ndio? Lakini kivipi? Mambo ni magumu kidogo, lakini wala usiwaze, acha tuyaache ambayo haya tumeyaanalyze kuweza kuyapatia mwanga zaidi kwenye next episode. Sasa taarifa zitakazomfikia Mama Suzy inawezekana kuwa ni nzuri, kwa sababu Suzy akitoka hospitali kama atakuwa tayari amemnyonga amekufa, atarudi nyumbani na kumwambia mimi tayari nimeshamaliza kazi. Halafu baadaye mama anaamini kwamba mwanae kafanya kazi, anampigia Semeni, kazi imeisha, anakuja kumkuta mtoto ni mzima wa afya kabisa. Ama akajulikana madhaifu au ubaya wa Suzy ukaonekana kwenye next episode, mambo yatakuwaje? Mzee Tano atamtazama vipi huyu mwanamke? Nadhani mpaka hapo concepts na analyzations zimekaa kwa head. Sasa mambo gani ambayo tunajifunza kwenye episode ya leo? Roho mbaya ya Suzy ni kulingana wivu wa kimapenzi alionao kwa Sandra. Anampenda sana John na anatamani aweze kumwoa, lakini kizuizi ni Sandra, si ndio? Kwenye maisha si rafiki sana kuweza kukaa na watu ambao mna wagombania kwenye mahusiano. Yaani wewe mwanamke unakuta mko wanawake watatu mnamgombania mwanaume mmoja, halafu mko jirani, yaani kilichozunguka hapo ni fence tu au nyumba zimezunguka, mwanaume yupo katikati. Hii ni mbaya kwa sababu mnaweza hata mpaka mkauana kama hivi ambavyo Suzy anafanya. So you must be very careful ukaacha hizo mambo, kwa sababu one day you dead. Lesson nyingine ni hapa ambapo mzee Tano ameonekana kufoka kwa hasira akitamka kwa mdomo wake kwamba hahitaji laana ya Sandra pamoja na John akiona kwa macho yake. Yaani bado msimamo wake kwamba John na Sandra ni kaka na dada. Sasa hili linakuwaje? Mbona kama kuna siri ambayo imefichwa na bado haifichuki? Mimi nafikiri mpaka hapo tumefika final katika analysis ya leo. Just drop your comment kulingana na mtazamo wewe ambacho nakiona kwenye next episode, ni kitu gani ambacho kinaweza kika happen. I'm Timothy. Make sure una subscribe, una like na kufinya alama kengele ili kupata updates zaidi. Ciao.